Ndio. Wakati mwingine midomo michafu ya taifa unaitwanga kweli. Ndio. Ndio. Na ndio maana mimi nataka kuambia watu wengi sana, kwa sababu ya namna ya Magufuli alivyokuja na utawala wake tunalalamika. Lakini rafiki yangu, sisi tuliopata dhiki, mimi vituo vya polisi vilikuwa kila siku, wewe hujui tu. Kuvua viatu, vua mkanda mara nyingi, simama, ingia ndani mara nyingi, tabu nyumbani, tabu kwa ndugu zangu, tabu polini, tabu jangwani, tabu kwa ndugu wa uongo wengi. Lakini mimi nimekaza tu, nasema hii nayo itapita. Nasema huyu naye ataondoka. Aliondoka Nebukadneza, sembuse huyu. Aliondoka mfalme Farao, sembuse huyu. Nimetulia, najua moyoni mwangu nimezichukua chapa zake Yesu, nimembeba Kristo kwa ajili ya Wakristo wote. Rikapasi. Nikasema kwa ajili ya Wakristo wote. Nilipopiga hiyo, Samuel 6 aliyekuwa amesema kwamba sitakusaidia akanipigia simu, baba askofu, sasa yani umezidisha, yani imezidi. Nikasema nchi katibuka, nchi katibuka, mawimbi yakatibuka, kila kona yakatibuka, yakatibuka, yakatibuka. Natoka Arusha na Pastor Bihagaza na Mwangasa, mageti yamewekwa pale, huyu bwana akionekana amalizwe. Na nasakwa Arusha nzima, wamekwenda kwenye kanisa la Frank pale, wanauliza Askofu Gwajima yuko hapa, tumekuja kwenye maombi, yani wanasaka kama kumbi kumbi. Lakini nimesimama kwenye kusudi langu la milele. Mwambie mwenzako, ukisimama kwenye kusudi lako la milele, kuna uwezesho wa kimbingu unakuvaa. When you stand on your internal purpose, there's divine enablement from heaven overshadows you to do the will of God. Sasa tunakwenda sisi tukaambiwa, bwana, kule kuna mageti ya kutosha, Tengeru wapi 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 wapi, kila gari inasimama, wanashuka mmoja mmoja, anasakwa mtu anaitwa Gwajima. Hapo ni saa 2 usiku, mji umezungukwa. Nikamwambia Pastor Bihagaza na Mwangasa, tunakwenda Dar es Salaam. Nikamwambia tunakwenda Dar es Salaam. Tutakwendaje? Itawezekanaje? Tunakwenda. Tukaingia kwenye gari. Tulikuwa na gari mbili. Kulikuwa na Bihagaza, Mwangasa kwa sababu ni askofu wa Moshi, alikuwa amekuja na gari yake hapo Arusha, na Bihagaza tulikuwa na gari yetu. Sasa nikwambie kitu cha ajabu. Cha ajabu kabisa. Sitataja majina ya watu kwa sababu wengine bado wanaishi. Baada ya lile tangazo, baada ya kuwa nimepiga pale, yule sasa rais wa zamani yule na wenzake wale wakatoa tangazo, wakampa mtu jukumu kwamba huyu jamaa mmalizeni kwanza, yuko wapi? Sasa aliyekabidhiwa jukumu la kunimaliza akamtumia message bosi wake, akasema kwamba jukumu hilo tutaitekeleza na kufika mpaka jioni atakuwa tayari. Afande, usiwe na wasiwasi, nipe mimi jukumu hilo. Akatuma message. Alipotuma hiyo message akakosea, akatuma kwangu. Naomba ujaribu kuwaza. Akakosea. Mimi niko Arusha, niko Moshi, niko Morogoro, nikaona message imeingia ti, ameeleza kwamba yuko Morogoro tayari, sasa hivi wako njiani kwenda. Message ikaingia kwangu pap. Ilipoingia tu nikazima simu, kaweka simu. Kaambia Pastor Bihagaze kulikuwa na mkutano wa maaskofu Arusha. Nikamwambia siwezi kuahirisha mkutano wa maaskofu kwa sababu natafutwa. Nikasema tunyoshe kwenda Arusha. Nikazima simu zote Arusha. Wakajaa Morogoro, wanasaka kila kona. Wakasikia yuko Arusha. Ndio wakaja kuzunguka Arusha sasa. Kwa hiyo lakini yule bwana aliyetuma message alikuwa anajua mimi nitamlipua baadaye. Alipotuma tu message, ni mkubwa sana, alipoona delivered kwangu, na mimi nikaipiga picha haraka haraka.
Baadaye akaifuta, akaomba likizo. Akaomba likizo yule bwana. Anajua tu kwamba hapa nitakwenda nikasema mimi nisema sitamjibu. Mpaka leo yupo. Nikasema sitamjibu kwa sababu alikuwa ametumwa. Mtume sio wa muhimu, aliyemtuma ndio wa maana sana. Mwambie mwenzako usiue mtume. Muue aliyemtuma. Ukimuua mtume unamuonea, kwa sababu mtume ametumwa. Huyo alikuwa apostle. Alikuwa mtume wa kifo, ametumwa akakosea. Kwa hiyo mimi nikawa tayari.